Kubariki. Kuna ishu gani? Nakumbuka wakati niko mwanafunzi, nimesoma kwa bidii, nimeomba kwa bidii, nimemtumikia Mungu kwa bidii, nimewekewa matokeo mabaya. Msimamo wangu ulikuwa hivi kwamba hata kama usiponibariki poa tu. Yaani wewe ni Mungu tu, fresh. Kwani nini? Kwani bei gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa, ni vizuri ukaolewa lakini ukawa na msimamo wako, ile ni imani yako. Kwa sababu wako ambao mimi nawafahamu, Mungu amewajalia waume wazuri, wameolewa, baada ya muda mchache wakafa. Sikuombei mume wako afe, lakini inatokea. Usipokuwa na msimamo utayumba sana. Utayumba sana. Mungu atakupa baraka, lakini usipoziangalia hizo baraka. Ngoja nikwambie mfano mzuri huu hapa hapa. Yesu amefufuka. Hakika wale walinzi walikuwa ni wa kwanza kuliko wale wakina Magdalena waliokuja baadaye. Waliona yote, maandiko yanasema walishuhudia kila kitu. Jiwe linapingirishwa linaondoka, wanaangalia kama movie. Ya leo kali. Haya ndio majini ya yule Yesu. Anatokea jini hapa. Au mganga kutoka Sumbawanga. Wanaangalia mdude linaondoka, walinzi wako katika hali ngumu. Kumbuka hawana imani, hawajui mambo ya Mungu. Ni wale ambao hata mchungaji wanamuita paroko. Yaani mtu yeyote anayeenda kanisani paroko. Hawaelewi. Lakini ndio wanashuhudia matendo makuu ya kwanza ya Mungu ya kufufuka kwake. Sio watu ambao wamejaa kwenye maombi. Yaani ni watu ambao ni wakatili. Kwanza pale wamekuja kwa ajili ya kulinda, yaani wamechoka. Vuta bangi zao za kutosha, wamekaa pale ziwasaidie kwamba wafike asubuhi. Alafu uchawi hauendi kwa mentali bwana. Wakajivuta pembeni. Jiwe linaondoka na maandiko yanasema likavingirishwa mpaka sio jirani, mbali, ili wale waelewe kwamba huyu sio mganga wa kawaida. Yaani mpaka mbali wale wa bwana, hivi rozari yako umeiacha wapi? Wanaulizana kama hapa rozari haifanyi kazi. Kwa mwende ule. Jiwe likawekwa mbali sana. 9-10 wanaona watu wa kumetameta. Watu wa kumetameta wakifikiria nini? Majini. Yaani ina maana wameshachanganyikiwa. Unaelewa wewe saizi unaona kama uko kwenye neema. Ukimwona mtu ananena, anaomba, anafanya nini, kwa sababu unauelewa kidogo wa mambo ya Mungu, haikupi shida. Lakini kwa mtu ambaye haelewi anawaza kwamba ni nini hiki kinanitokea? Mbona uchulo gani kazini huko? Nyinyi mnaona muujiza lakini wenzenu walikuwa wamechanganyikiwa. Kilichofuata pale baada ya pale ni nini? Wakaona mambo yasiwe mengi, acha tuzimie tu. Wakazimia kabisa. Kumaanisha kwamba wewe ungesema nakushukuru Mungu kwa muujiza kama huu, nimeona matendo makubwa. Petro alisemeje? Alisema Yesu, tubaki hapa hapa, tujenge kibanda, si ndivyo? Kwa sababu yeye alikuwa na uelewa wa kile. Lakini wewe pata picha usiku unatembea ti ti ti, eti Elia, eti na Yesu amekutokea, alafu huna imani, itakukuta ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupambazuka kuna wajibu wake. Cha kwanza kuna kupima imani yako. Imani yako ikiwa dhaifu, matokeo yake yataonekana. Imani Yesu anaweka vizuri. Unajua Yesu hapati shida. Nimewaambia mara nyingi. Yesu hapati shida na watumishi wanafiki. Hapati shida na watumishi wapigaji. Mwanzoni mimi nilikuwa nanipa tabu. Lakini nishawaambia hata Jumapili nyingine kwamba wala hainipi tabu kwa unafiki au kwa nini, mradi injili inahubiriwa. Wewe njoo tu. Sema tu nakata kiduku cha Yesu, nakata kiduku, nakatia kiduku, nakatia kiduku, sawa. Yaani wewe unafanya chochote pale, mwisho unabandika Yesu kama labda step, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Imani, pambazuko linapima imani yako. Wale walinzi walipokiona kile kitu, maandiko anasema wamekiangalia kwa makini, hatimaye wamezimia, wamekuja. Ukitaka kuelewa kama wale walinzi walielewa lile picha mwanzo mwisho, maandiko anasema walipokuja wakubwa wao, ambao kwa sababu ni wajinga hawatajwi hata kwenye Biblia majina yao, wakaenda pale wakawauliza, Bwana, kuna ishu gani imetokea nyie walinzi? Wale walinzi wakasimama wakasema hivi, hapa bwana, hatari. Malindo yote tunayolindaga naona lindo la hivi. Ilikuwaje? Ngoja nimwambie mimi. Wewe utamwambiaje? Mimi ndo mkuu wa lindo. Lili lindo sio lindo. Kwanza tunapolielezea hapa tunawaza lisije likatuanzia hapa. Wakaelezea jinsi lindo lilivyokuwa. Wakaelezea kwa somo la leo pambazuko lilivyokuwa. Wakaelezea jinsi malaika walivyotokea.
Tuseme hivi, wale walinzi wakahubiri mahubiri nayo yahubiri leo, si ndivyo? Wakiwahubiria bosi zao kwamba bwana pale sio mchezo, maana mahubiri sio mpaka yaanze kwa maombi. Mahubiri mengine anaanza kusema wewe unajifanya mtu wa Mungu, njoo hapa tukwambie sasa sisi watu wa Mungu wewe. Yakaanza hivyo. Wewe bosi, tunakuambiaga sehemu za kulinda zingine mziangalie. Sio sisi mnatuhatarisha, tuna watoto sisi, tuna familia, mnataka tuondokee wapi? Walinzi wanaelezea ushuhuda wao. Wale wasikilizaji, ndio maana nakwambia neno ukiliamini hata usipoliamini alikuacha salama. Wale mabosi zao wakasikiliza, wakalielewa, wakasema hii kweli, hii kweli, hii kweli kali. Tumekutana na kali nyingi, lakini sio hii. Hii kali. Vyeo vyetu vitakuwa shida. Sasa pambazuko linapima imani yako. Wale walinzi hawana imani kwa Mungu. Wale wakafanyeje? Wakawaangalia, wakawaona kabisa hawa imani hawana. Dawa yao ndogo. Kwa sababu hawana imani, penye uzia, penye zarupia. Wakaenda wakatoa burungutu la hela. Wakaenda wakawapa hela. Alafu wakawaambia hivi, wakiwauliza watu ilikuwaje, msiseme haya mliotuambia. Maanake watu wengi watafanya nini? Wataamini. Wataendana na ulipoweka imani yako. Kwa kumaanisha nini? Pambazuko linapima imani yako. Imani yako ikieleweka, wengi wataifuata.
Amen.
Sasa ili watu wengi wasiifate, hapo sio ishu ya Mungu. Mungu ameshamaliza kazi yake. Ishu sasa wanahangaika na mwakilisha imani. Kwamba wewe mwakilisha imani, sasa tukupelekee mtego wa pili. Fedha. Wewe chukua haya mashekeli. Alafu useme hivi, tulipokuwa tumelala, hao ni walinzi, yani mlinzi anawapiga watu swaga ambazo hazijaitokea. Yaani mlinzi anakudanganya uongo wa mtoto aliyelamba sukari, hapo anasema sijalamba. Anasema sisi ni walinzi. Tulipokuwa tumelala, amelala. Unajua mtu aliyelala? Aliyelala anaona. Aliyelala anahisi. Anatambua watu. Kwanza ni mlinzi alikuwa amelala. Yaani yeye mlinzi ameenda kulinda, amelala. Wanafunzi wake wakaja. Yaani mtu aliyelala akawaona wanafunzi wake wanakuja. Anawaona wale wa kwanza, alafu